Naitwa Dr. Crispin Kahesa, ni mkurugenzi huduma za kinga ya saratani katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kama mnavyofahamu, mwezi huu ni mwezi wa 10 na mwezi huu kwetu sisi ni mwezi mahususi hasa kuzingatia swala la saratani ya matiti. Na mwezi huu unaadhimishwa kidunia katika hali ya kuhamasisha jamii kuhusiana na njia nzuri na thabiti za kudhibiti saratani. Na lengo kubwa la maadhimisho ya mwezi huu kwa saratani ya matiti imetengwa ili moja, kujenga uelewa kwa watu, lakini pili, kutoa elimu kwa jamii, tatu, kuondoa dhana ambazo ni finyu kuhusiana na saratani ya matiti. Na hii itaondoa unyanyapaa na itaisababisha jamii iwe na mwitikio na kuiwezesha iweze kukabiliana na tatizo hili. Sisi kama taasisi ya saratani ya Ocean Road ni miongoni mwa wadau. Katika kipindi hichi chote cha mwaka mzima na mwezi huu tumekuwa tumejipanga vizuri kudhibiti tatizo la saratani. Taasisi ya saratani ya Ocean Road kushirikiana na wadau wengine tumekuwa tukitoa elimu ya saratani, lakini pia tumejenga uitikio wa jamii ili waweze kufanya uchunguzi wa awali wa saratani. Tumeweza hadi sasa kufanya uchunguzi kwa kina mama 1443 na kati ya hao tumeweza kugundua kina mama 342 wakiwa na uvimbe na 170 wamegundulika kwamba walikuwa, si tunasema ni dalili za juu za saratani ambao ilibidi tuwafanyie vipimo, na tumeweza kuona 68 kati ya hao wamegundulika na saratani. Na hatua tuliochukua baada ya hapo, tumewapeleka kwa ajili ya tiba. Wameanza, kuna wengine wako kwenye tiba za upasuaji wameshamaliza, wengine wako kwenye tiba nyingine za mionzi na tiba za dawa za drip, na kuna baadhi ambao tulikuwa tumewagundua kabla ya mwezi wameshamaliza, kwa hiyo wanaendelea tu na kliniki yetu endelevu. Tunapenda kuambia tatizo la saratani ya matiti kwa sasa hivi limeongezeka. Ukiangalia miaka 10 iliyopita saratani ya matiti ilikuwa inachukua nafasi ya 5, lakini kwa sasa hivi inachukua nafasi ya pili kwa saratani zote.